Mungu tumeamka salama, tuko uwanja wa Liti Singida.
Mbona asubuhi sana? Nini shida?
Hatupoi wala hatuboi. Ndio maana tumeambiwa ukitaka kupata mafanikio, ukitaka kupata riziki, uanze kuamka alfajiri.
Wahi asubuhi zote
Asubuhi tumewahi kwa ajili ya riziki. Riziki, unajua mpira pia kupata matokeo pia ni riziki. Binadamu kupata matokeo ni riziki. Kwa hiyo tumewahi asubuhi katika uwanja wa Singida kwa ajili ya riziki ya saa 10 kupata point 3.
pata pointi 3. Na leo mmejipangaje kama mashabiki?
Tumejipanga vizuri, tumejipanga kushangilia timu yetu, tumetoka Dar es Salaam, tumekuja kwa wingi kwa ajili ya point 3. Unajua hii mechi sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Mechi ni ngumu, ni ngumu vibaya mno. Ila Simba kwa ubora wao na wachezaji wao, viongozi, tumetoka Dar es Salaam, tumejipanga kwa hali na mali na tuko ngangari, pointi 3 tunachukua kutoka kwa Singida.
Mtaweza kutoboa mbele ya Kilimankundi?
Tunatoboa sababu ni timu ambayo tunaielewa, tunaifahamu na unajua hatuchezi na timu moja hapa. Hapa sasa hivi tunacheza karibuni na timu tatu, ikiwa Singida wenyewe, washabiki wao na kaka zao Yanga.
Kaka kina nani hao?
Kaka zao ni Yanga na tumepata taarifa kwamba Yanga wengi wameshafika hapa, wametokea Morogoro na wameingia hapa. Sasa sisi tunasema hivi, Simba sisi ni kawaida yetu, tutaitia hasara hii Yanga mpaka ligi inaisha.
Hasara gani sio unaweza
Si wanaisaidia Singida na tunaomba waisaidie Singida. Sasa sisi tutawatia hasara na hiyo hela yao wanawasaidia. Na sisi tunasema hivi, Singida tutawafunga na point 3 tutachukua. Mechi zinazoendelea waende wakawasaidie na wengine pia. Tutaendelea kuwatia hasara mpaka ligi inaisha.
Pale mbele pana top scorer wao.
Yupo top scorer wao tunajua, lakini mbele ya Simba, Simba ni timu kubwa, mabeki wetu watamdhibiti, mafuadi wetu watafanya hiyo kazi, watachukua top scorer wao leo tutamstopisha kwa muda.
Kwa nini?
Au atafanya kazi yake, atampita au atakuwa sawa, akipiga goli mbili nafikiri atakuwa juu.
Wanasema Ahoua ni kiongozi wa kufunga penalty.
Penati katika mechi kama hizi zina katika nani zipo, sababu mtu utapopata penati lazima, sababu kila timu inakuwa na watu wake wawili watatu wa kupiga penati. Simba sisi tumemchagua yule Owa Ateba, ndio watu wetu wa kupiga penati. Wao wanachaguaga, unaona wachezaji wao huko Yanga wana wachezaji wao kupiga penati, Singida wana wachezaji wao. Kwa hiyo hicho sio kitu cha kushangaa.
Ila unasikia panda peli jina walomuita nani Ateba?
Tumelisikia. Lakini ni jina ni zuri na wamempa sifa. Unajua ukimuita mtu jina kama lile ni sawasawa umemtukuza. Huyo ni mtu mwenye nguvu, mwenye maarifa. Kwani Tyson alikuwa anaitwa nani?
Sijui.
Si ndio alikuwa anaitwa bondia? Lakini ni mtu maarufu. Kwa hiyo Ateba sasa hivi kawa mtu maarufu.
No.
Bondia wa Dar es Salaam na bondia wa Simba, mfungaji magoli na mtu mwenye nguvu ambao anasumbua mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo hilo jina ni safi, safi safina na sisi tumelifurahia. Yeah.
Kwa mmeamua mchukue nini ile bondia?
Ndio sababu si hatuna wachezaji legelege wanaodondoka dondoka kama wao. Kwa hiyo wao wana mtu gani? Hawana mtu maarufu kama huyo. Wengi tu wakiraziki hao, wengi tu hawana nguvu kwanza. Wachezaji wao hawana nguvu.
Alikuwepo.
Magoli ya papatu papatu mjomba. Magoli ya papatu papatu. Wewe hujui kama magoli zote mbili, ile moja ile ilikuwa offside, nyingine ile sio penalty. Umeelewa? Nyingine ile sio goli. Kwa hiyo twende na ligi yetu hivi tunavyocheza, lakini nani ataonekana anafunga magoli ya maana na magoli yasiyokuwa na matatizo? Sisi tunafunga magoli ambayo mtu unamfunga analizika.
Wao wanasema ukitoa mawili mawili anabaki na anapata ushindi.
Sawa, lakini mfunge mtu kwa idadi ya magoli yenye uhakika. Usimfunge mtu sababu unalazimisha mtu fulani mradi arudi kwenye mstari wakati we mtu alikuwa ashapotea.
Kwani nani analazimishwa arudi?
Wenyewe wanamjua Prince Dube si alishapotea. Sasa hivi yani mpe akupe aende akafunge. Mpe akupe akupe aende akafunge. Hapana, mtu huwezi kumlazimisha hivyo. Hata mtoto wako kama shule anafanya vibaya mchape. Usimwambie tu mwanangu chukua hiyo, nenda shule utafanikiwa. Unamlemaza. Kwa hiyo waache wamlemaze. Hakuna gusa achia, wale washapotea. Yaani wanacheza tu, Mungu nisaidie mradi wapate ushindi. Hivyo sisi sasa hatuna hiyo, sababu sisi tuna mashindano ya klabu bingwa, lazima tucheze mpira kwenye ligi, tutafute nguvu zetu wenyewe tunazozitegemea, tucheze mpira kwa makocha wetu wanaofundisha, tuende kwenye klabu bingwa tukacheze. Ndio maana mpaka sasa hivi sisi tuna pointi 6, wana pointi 1. Alafu walivyokuwa hawajielewi, eti pointi 1 na pointi 6, pointi 1 ndio kubwa. Sasa wewe unaweza watu sio wamechanganyikiwa hao. Hawako sawa sawa. Wewe 1 na 6 ipi kubwa? Sasa hiyo kwa nini wanasema moja ni kubwa?
Wamevurugwa na wameshachanganyikiwa, na sisi tunawaambia hivi, wataendelea kuvurugwa sana. Sisi tupo, wanaokuja tutakwenda tutafumua katika klabu bingwa, yani shirikisho au klabu bingwa, tunasema TP Mazembe waje na wachezaji, washabiki, sisi tupo hapa. Tupo, yani sisi tunasema hivi, TP Mazembe waje na wachezaji na makocha wao wajiandae. Sisi washangiliaji, mashabiki wao tupo Dar es Salaam tunajiandaa.
Bana, sasa tumalize na hili. Maoni yamekuwa mengi, mashabiki baadhi nimeona baada ya mechi dhidi ya JKT Tanzania wakasema nafikiri ni muda wa kuondoka KMC baada ya Yanga. Wewe maoni yako ni yapi?
Sisi sio muda wa kuondoka KMC baada ya Yanga kuja. Sisi bado tupo sana katika uwanja huu. Bado tupo sana na ule uwanja. Sisi hatuwezi kuondoka pale mpaka tunachukua kombe la ligi kuu. Na pale ataendelea kufumuliwa muda utaongea na watu wataendelea kufumuliwa pale, goli 2, goli 3, goli 4. Sisi ni uchovu tu. Tumecheza Kagera mpira mkubwa, mtu kala 5 kule. Kama unavyojua Kagera karibuni miaka 3 4 hatujawahi kumfunga. Wachezaji wamechoka, wamekuja pale. Watu walikuja, unajua programu yao kocha wao alikuwa alituwini. Lakini sababu Simba ni kubwa, sisi aishi mpaka iishe.